Bwana, bado niko mtaani, niko maeneo ya Msambiazi. Sasa bwana, bado nalandalanda katika mitaa fulani fulani kukutana na mashabiki wa Simba Sports Club. Hapa niko na wanangu wa faida. Haya, kuna kijiwe bwana ambao leo hii bwana wamebaliza, wametulia. Nitazungumza nao bwana kuhusiana na mchezo hapo kesho. Sasa bwana, oya wanangu, ni aje hapa? Uhakika? Ubao bwela? Oa vipi, safi? Nakubali bwana haya. Niambie fresh. Uhakika bwana. Wamekutana na wana kama unavyowaona hapo sasa bwana, ila mimi hapa sina mbanga nyingi. Mbanga na ukubwa ilokuja hapa bwana ni kuyazungumza hapo kesho. Sasa bwana, Simba kesho bwana anaruka uwanja pale New Amaan Complex Zanzibar. Sasa mchezo wa nusu finali ya kwanza kati ya Simba na Stellenbosch kutoka kule Afrika Kusini kwa Madiba. Kwa ufupi kabisa bwana, mchezo hapo kesho unauonaje?
Mchezo wa kesho tuombe uzima kwa Mwenyezi Mungu Subhanallah, akitupe uzima na afya, lakini niwaambie tu wana Simba, niwahakikishie wana Simba, japokuwa wanacheza na wacheza mapiano, ila waangalie. Waangalie wawe tekea sana, waache makuzi wanajua kila siku wakicheza na Simba na Yanga, ila kwenye mchezo wa kesho wanaweza wakalia.
Wewe ubao bwela au uogopi?
Ubaya ubwela.
Ubao bwela.
Ubaya ubwela, lakini napenda kuwaambia kwa sababu nikiwaambia hao ndugu zangu kuna kununiana, si unajua mambo vijiweni tena. Lakini wenyewe wanajua kabisa mimi ni nani. Wakaze siku ya kesho wamuombe Mungu afanye jitihada. Amini nakwambia brother.
Na unacheki kwamba mchezo kupigwa Zanzibar kwa mashabiki wa Simba hawajaathirika hapo?
Ndio hivyo, hiyo ni kawaida sana kutokana na mazingira. Wao wenyewe watakuwa jitokeze kusupport timu yao. Nikisema timu yao namaanisha kwamba timu ya Tanzania wote tutaisupport, lakini wengine kishingo upande, si unajua.
Oh, ni aje mwanangu?
Fresh vipi wali?
Uhakika?
Hakika.
Ubao bwela?
Mimi hawaogopi, wewe haogopi.
Au sio? Wananchi wenyewe.
Wananchi kindaki ndaki. Yes.
Mabingwa wa kihistoria.
Bingwa wa kihistoria.
Au sio? Bwana, wa ndugu zako kesho wako mzigoni tarehe 20 kesho siku ya Jumapili pale Zanzibar. Sasa visiwa vya karafuu, kati ya Simba mtani wako na Stellenbosch kutoka kule South Africa. Mchezo ambao unapigwa mapema tu bwana, majira kama saa 10 hivi. Sasa bwana, wewe tupe tathmini yako fupi kuendea mchezo huo.
Mimi siombei baya hata wenzangu, naombea tu heri. Maana anakiisha nchi yetu. Naombea heri tu. Naombea heri tu washinde.
Washinde.
Washinde tu.
Ikitokea wamepoteza kwako
Sio mbaya vyovyote tu, akiwa amepoteza.
utachekelea chooni.
Sitachekelea. Naombea tu kila la heri washinde.
Hebu waambie hivi sasa nakutazama bwana, waambie wana Simba kwamba wanabaki kila kweli kutoka Bora, waambie, angalia kamera waambie.
Kweli naombea kila la heri kutoka moyoni. Yes.
Au sio?
Bwana.
Bwana, mmeambiwa kila la heri bwana na mtani wako. Sasa bwana, kwa hiyo bwana dua zimefika, ila anasema bwana kila la heri mnawakilisha nchi sasa bwana. Lakini bado wanangu wanapiga piga kama draft hivi na nini, lakini yote kwa yote bwana, mimi niko nao tu bwana. Wewe wanangu we. Oi. Bao bwela.
Bao bwana.
Niambie bwana hapo kesho bwana uko mzigoni wewe sasa bwana. Hebu nipe tathmini yako fupi.
Simba kesho anashinda.
Ashinda. Ngapi?
Anashinda 2-0.
Ikitokea umepoteza
Hiyo hawezi akapoteza, atashinda.
atashinda.
Kivyovyote lazima ashinde.
Kitu gani kinachokupa nguvu ya kusema hapo kesho unashinda?
Game siko nyumbani, game iko nyumbani lazima tushinde. Uwepo wa Ateba pale lazima tushinde.
Kwa hiyo game zote ucheza nyumbani umeshinda.
Lazima nishinde nyumbani. Mimi sio kama Yanga bana. Lazima nishinde nyumbani.
Wewe sio kama?
Sio kama Yanga.
Au sio? Bwana, niambie mambo vipi babu, mbona uko mbali? Njoo bwana, vipi ni aje? Sogea huku bwana, sogea watu wakuone, sogea mwanangu. Sogea, sogea mwanangu.
Oya, kama kawaida, kama kawaida.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Niambie mwanangu.
Oya, safi. Kama bao bwela.
Ubao bwela. Niambie bwana, kesho uko mzigoni bwana. Sasa hebu nipe tathmini yako bwana, kesho mchezo unauonaje yani?
Halo, kesho mchezo wa kesho ni ushindi. Hamna kinginecho zaidi ya ushindi.
Mchezaji ushindi.
Hamna kinginecho zaidi ya ushindi tu basi.
Ikitokea bahati mbaya umepoteza,
Hapana, haiwezi kutokea.
haiwezi kutokea.
Hapana, kwa nyumbani sio kweli. Kwa nyumbani sio kweli.
Wapinzani wako basi Stellenbosch wametia kambi bwana kutangia juzi bwana, au sio? Afu wanaonekana yaani wanafurahia kinoma noma mwanangu, uogopi?
Hapana, siogopi. Siogopi ubaya ubwela. Hii tunavuka.
Hii unavuka.
Hii live tunavuka.
Msimu huu unauona kabisa kikosi cha Simba sasa bwana kinaweza kaleta kombe la shirikisho.
Yaani ipo live hivyo.
Ipo live.
Ipo live.
Matumaini kibao.
Matumaini kama yote. Ya, kesho tunashinda hizo.
5.
Tano.
Bwana, kwa kumalizia, wapinzani wako, masimu wako wa Yanga Afrika nao kwenye ngoma yenu hapo kesho nao pia tatia pua.
Ndio.
Sasa bwana, hebu waambie mashabiki wa Yanga.
Yaani kikubwa tu wafike tu uwanjani waje angalie nani ubao bora atakavyotawala.
Wanasema kwamba tarehe 8 wamewakimbia bwana.
Hapana, hatujawakimbia.
Bali
Uwanja ndio ulikuwa mbovu.
Bwana, sisi bwana tunaendelea kukusogeza sasa bwana, si unajua tena leo tunakutana na mashabiki wa Simba, tunakutana na mashabiki wengine, tunapiga nao story kuhusiana na mchezo hapo kesho wa tarehe 20 wa nusu finali ya kwanza kati ya Simba na Stellenbosch kutoka kule South Africa, unapigwa pale New Amaan Complex Zanzibar. Endelea kutufuatilia, endelea kutufuatilia sasa bwana, bado niko na wanangu wa faida ambao utapata kuwasikia kutoka maeneo mbalimbali. Tuko Msambiazi, ila kwa sasa tuenda wapi? Baki hapo hapo.